Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People, they are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu, wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.
We have statements that we utter in trying to act humble.
Kwa takribani mwaka mmoja sasa, Nzali Global imekuwa ikiwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Nzali Global tunalenga kuwapa tumaini waliokata tamaa na kuwainua wanyonge na kuwafanya wafuasi kuwa viongozi wa kweli. Na hii ni Nzali Global Mission.
Ilibadilisha maisha yangu and I believe itabadilisha maisha yako. Okay, now katika kanisa moja mtu mmoja alikuwa ni mwimbaji wa kwaya. Amedumu kuimba kwaya toka ajiunge na kwaya katika kanisa, ameimba kwa mwaka mmoja akiwa anaimba kwaya. Hasa ameimba kwaya kwa mwaka huo, ndio mwaka pekee, na makanisa yana kawaida, baadhi ya makanisa yana kawaida ya kurenew waimbaji kila mwaka. Kwa hiyo unapoisha mwaka wanatoa fomu za waimbaji wengine wapya. Kwa hiyo wakawa wametoa hiyo kwamba sasa mwaka umeisha, kwa hiyo mwaka huu wanapokea waimbaji wapya. Sasa watu wakachukua fomu, na wale waimbaji wa zamani baadhi yao huwa wanaacha na wengine wanachukua fomu upya. Sasa bwana mmoja akajaza tena fomu. Alipojaza fomu, wakaenda kama baraza na viongozi wa kanisa wakapitisha kupitisha majina ya watu waliokusudia kuimba mwaka huo. Basi katika kujadili, jina moja likawa lina shida. Wakati wanajadili wakasema, lakini huyu bwana anatuletea shida. Viongozi wakauliza ni shida gani? Wakasema huyu jamaa hajui kuimba. Na ni uhalisia, yani unakuta kwaya nzima akishika mic wenzake wanaimba hivi, yeye anaimba hivi. Mwalimu amejitahidi kumkochi kufanyeje, haiwezekani. Huyo wanajaribu kuenda na biti, haiwezekani. Sasa wakasema tunafikiri huyu tusimpitishe. Wazee wakasema basi ngoja tumwangalizie walau hizi siku chache hizi, pengine atabadilika. Kwa hiyo wakampa tena siku nyingine and wakampa hizo siku kwamba if kama mwaka huu tutaona labda hali ni ile ile ndipo tutamshauri, lakini yeye hajui. Mwaka wa pili ukapita, unaofuatia akachukua tena fomu, ikabidi wazee wamfuate, wakamwambia mzee, tunashukuru sana, umekuwa ukijituma sana na unajitoa katika uimbaji, lakini watu wanasema kuna mahali unakuwa kwazo, watu wanashindwa kufikia vile viwango wanavyohitaji kwa sababu kuna mahali unakuwa kwazo. Hasa tulikuwa tunashauri kwa nini tu awamu hii usiamue kupumzika, alafu ukachukua tu nafasi nyingine, eh? Ukaamua sasa kumtumikia Mungu. Zipo nafasi nyingi, unaweza ukachagua hii, ukachagua kuwa shemasi, unaweza ukachagua, zipo nafasi nyingi kanisani ukatumika. Yule bwana akakataa, na mwaka huo akachukua fomu na akaendelea kuimba. Alipoendelea kuimba, watu wakazidi kupeleka malalamiko kwa wazee, wanamfuata mara nyingi, lakini ameamua tu, anaendelea tu kuimba. Baada ya hapo ikafika saa hawa wazee wakapeleka kesi kwa mchungaji. Mchungaji naye sasa, kwa sababu ya hekima, unajua mpaka kitu kinafika kwenye level ya mchungaji, maana yake hicho kitu kimeshindikana kwa hali ya kawaida, yaani kwa jinsi ya kawaida imeshindikana. Sasa wanaangalia namna ya hekima nyingine ya kusolve. Ndio mchungaji kalazimu sasa amfuate personal private, wakae wazungumze namna gani ya kumsaidia mtu huyu ambaye anaonekana haendani sawa na wenzake. Sasa wakaja mchungaji alipomfuata akamwambia, watu zaidi ya 20 wamekuja Wameniambia hauwezi kuimba. Sasa unaonaje, kwa nini usibadilishe namna, ubadilishe tu jinsi ya kumtumikia Bwana? Unaweza ukaamua sasa badala ya kuimba ukaamua kufanya kitu kingine, ili sasa na wengine wapate nafasi. Bwana asifiwe sana. Unaonaje ukaacha kuimba ili kusudi wawe na amani, utafute nafasi nyingine. Yule bwana akamuuliza mchungaji, kwa nini niache kuimba? Akasema, nimepokea malalamiko ya watu wanasema haujui kuimba, hauwezi. Wanajitahidi lakini imeshindikana. Yule bwana akamjibu pastor akamwambia, Pastor, I'm very sorry. Hata mimi nimekuwa nikipokea malalamiko, nimekuwa nikisikia zaidi ya watu 120 wananiambia kuwa haujui kuhubiri. Kwa nini na wewe usibadilishe tu? Kwa nini unaendelea kuwa mchungaji? Na wakati saa hiyo wanalalamika hauwezi kuhubiri. Kwa nini tu usibadilishe? Kuna vitengo vingi, kuna kuimba, kuna ushemasi hapa, hata kudeki kanisa, kupamba. Zote ni kazi za Bwana. Kwa nini usibadilishe hapo? Kwa sababu watu wanalalamika. Afadhali mimi ni watu 20 wamekufuata wanasema mimi siwezi kuimba. Wewe ni watu 120 wanasema hujui kuhubiri. Kwa nini wewe huachi? Why mpaka leo hii hauachi? Pastor ikabidi afunge mjadala na mechi kaisha bila bila. So what I'm trying to teach? Nini ninachotaka kukisema hapa? I'm not teaching you jinsi ya kuwa na kiburi. No. Some people say, Nzali bwana sasa anatufundisha tunavimba kanisani. No. Just be humble. But what I'm trying to teach, nini kinachofanya huyu mtu licha ya kwamba watu wanamkatisha tamaa lakini still bado haachi? What makes this man, hata kama watu zaidi ya 20, viongozi, watu gani, watu wanaoaminika kanisani wanasema this guy hatakiwi kuimba, but what makes these people kuendelea kuimba? What makes this guy kuendelea kuimba? Are we together? Then one day pastor akamfuata private. Sasa saa hiyo wanaongea kirafiki, sasa sio kikesi tena. Akaambia hivi, rafiki yangu, kwa nini hasa hii imetokea? Yule bwana akamwambia, wakati nikiwa nabatizwa, kabla sijaamua kubatizwa na kuwa Mkristo, nilikuwa naishi maisha ya hovyo sana. Na mpaka leo hii nabatizwa, nina miaka 3 kanisani. Lakini akasema hivi, saa ile nabatizwa niliapa mbele za Bwana, nikamtolea Bwana sadaka kwamba nitamtumikia Bwana katika uimbaji. Hao wanaosema siwezi kuimba wanasema siwezi kwa sababu kuna namna ya hali ya mwilini wanaotaka kupangilia vitu vionekane. Lakini mimi ninaimba kwa kumaanisha kweli kweli, kwa sababu ndiyo kazi niliyoapa mbele za Mungu, nikasema nitamtumikia katika hiyo. Katika uimbaji wangu wote hakuna mtu aliwahi kunilipa. Hata hivi nang'ang'ania, sio silipwi, but natoa muda wangu kufanya hivyo. Ndio pastor akasema from this day endelea. So what makes this man akawa anaendelea mbele hata kama kuna watu wanamkatisha tamaa? What makes this man? When you start this story, unapojifunza hii story, you will find that hakuna maombi yaliyomsaidia. Hakuna fedha kwamba kuna mahali alipromisiwa atalipwa. No. But what makes this guy very strong? Mentality. Write this down. Andika hii. Moyo wa mtu una nguvu zaidi kuliko chochote duniani. Ndio maana hata maandiko yanasema linda sana moyo wako. Neno moyo hapa linatumika kama subconscious mind, kama fikra, utu wako wa ndani, the way you think, vile unavyojiona mwenyewe ndivyo vina nguvu kuliko vile watu wanavyokuona. Are we together?
Kama unajiona wewe ni malaya, mara zote utawatazama watu kama kila mtu ni malaya. That's why most of girls akishaachwa sana, akifuatwa na mtu sahihi kabisa, akamwambia, "Binti, nakupenda." Nyi wanaume mko hivyo hivyo. Haelezei jinsi watu walivyo, anaelezea jinsi yeye alivyo, anavyojiona ndani yake. So the most dangerous things in our life is our mind. Is our mindset. Mentality yetu ndio inaweza kuamua how to live life. How to live life. So, before we move very forward, nataka tujifunze hapa. Kama kuna siri ya kuendelea, so what makes people, nini kinachofanya watu wasiendelee? Because we said mentality of the people. There are certain mentality lazima uwe nayo. Trust me. There are certain, kuna mentality fulani lazima uwe nayo ili kupata kitu fulani. I repeat this. If you want to get something, change your mindset. Lazima uwe na mindset. There are some mentality ambayo mimi niko nayo, ambayo wewe huna, ambayo ndio inafanya mimi niwe mimi na wewe uwe wewe. Are we together? There are mentality ambayo Yesu anayo, ambayo ilikuwa inamtofautisha kati ya yeye na wanafunzi wake. That's why when people sometimes wakikaa mahali wanaangalia hivi wanasema, "Huyu mtu amekufa." Yesu alikuwa anawaambiaje? Amelala. Mentality yake ilikuwa different from them. Ndio maana saa zingine aliposimama sehemu akahubiri, watu walimpiga mawe. Kwa nini? There are different mentality. Kulikuwa na different mentality kati ya Yesu na hawa wengine. There are some people wanapoona there is a great problem here, kuna mentality ya watu, this is opportunity, hii ni fursa. Mentality. That's why I'm teaching you today. Mentality is more dangerous than everything. Mentality. Mentality ndo kila kitu. Mentality, jinsi ujionavyo ndio ina nguvu kuliko kitu chochote duniani. Duniani. Nitakuonesha hapa how mentality changes people. Are we together? How mentality changes people. For example, ngoja nikuoneshe. Moja kati ya taifa kubwa duniani, linalo falme kubwa inayotawala dunia ni falme ya Rumi. Kwa nini Rumi inatawala dunia? Just think, kwa nini Rumi inatawala dunia? Ni kwa sababu inalipwa mshahara? Just think, Rumi hailipwi mshahara na mtu yoyote. Rumi hii inayoizungumzia haichimbi madini mahali, but still inang'ang'ania kutawala dunia. So question is, nini kinachofanya Rumi iendelee kutawala dunia? Do you know? Kina Plato, kina Socrates, kina Aristotle. What makes Roman, kinachofanya Rumi kutawala dunia ni mentality za viongozi wake. Rumi inaamini kwamba imekuja duniani kuibadilisha dunia. Are we together? Rumi inaamini imekuja duniani kuibadilisha dunia. So inaamini kutawala duniani ndio purpose waliokuja nayo. So for that belief, trust me, hakuna mtu ataitoa Rumi kwenye reli. Haiamini kwamba tunatawala ili tulipwe. Inaamini we are here just to change the world. We sema usemavyo, weka silaha uwezavyo, iwe kivita, iwe kwa bunduki, iwe kwa mabomu, iwe kwa kuua, but we are here to change the world. That is mentality ya Rumi. And this mentality makes Roman so powerful than others. One day Dr. Myles Munroe said, mentality ya simba ni tofauti na mentality ya swala. Very different, very different, very different. Kinachofanya swala awe swala na simba awe simba, it is how they think. Mentality. Then Myles Munroe said, simba akimwona tembo, even if awe tembo ni mpana kiasi gani, ana mguu mnene, ana kilo mara 500 ya kilo za simba, Ana uzito mara 1000 ya uzito wa simba. Do you know tembo? Very powerful, but still simba bado ni mfalme wa mwituni. Nini kinafanya simba we mfalme? Mentality. That's why simba hata akikutana na tembo huoni anakimbia, ndio anamuheshimu but hakimbii, anapita tu. What makes lion think like it is mentality. Mentality. Mtu mwingine aliyekuwa na watu hatari ambao walikuwa wana mentality ya ajabu. It was just like Osama bin Laden. Do you know Osama bin Laden? Unadhani kwa nini Osama anatajwa? Mentality ya Osama. Hey. Oh my Lord. Listen. Don't touch the guy with mentality. Usiguse mtu mwenye mentality kubwa. Trust me. Mtu yoyote mwenye mentality kubwa hashikiki. Tunaita ni unstoppable guy. You cannot stop a man with a strong mentality. That's why Osama bin Laden amesumbua dunia because of his mentality. Mentality. If you don't know, the world, dunia leo inaua watu wenye mentality kubwa. If they think mentality yako itakuwa hatari, wanakuharasi, wanakupiga bunduki. Kwa sababu wanajua mentality haisuluhishi kwa maneno, chai wala pesa. Yani the only solution ya kumuondoa mtu mwenye mentality kubwa ambayo itaathiri jamii ni kumpiga risasi. Otherwise mtauawa. Just imagine mtu ambaye anafikiria kwamba kila akiua mtu mmoja anapata nafasi ya nzuri ya kwenda mbinguni. Just imagine one guy anafikiria kama hivyo, kwamba kama nikiua mtu mmoja basi najiongezea nafasi ya kwenda paradiso. Trust me, huyu mtu kama hampigi risasi watu watakufa balaa. Alafu mtu mwingine akaamini kwamba kama mimi nikiua watu. For example, let me show you the power of mentality. There was a guy, kulikuwa kuna mtu anaitwa Petro. We know him, Petro. Petro alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Petro ameishi na Yesu we. Mwisho akamuuliza Yesu, hivi Yesu, tumekufuata tutapata nini? Yesu akamwambia, baadhi yenu mtakufa kwa upanga, tena kwa sababu ya jina langu mtachukiwa na kutengwa na mataifa. Petro akasave kichwani, kumbe hatima yetu ni kifo. Okay, good. So wakati Yesu ameondoka, Petro akaanza kufanya kazi ya injili. Piga injili kweli kweli. Siku moja baraza la Rumi wakamkamata Petro, wakampeleka mahakamani, kwa sababu zamani kueneza kusema Yesu amefufuka ilikuwa ni kesi. Kwa akatupiwa kesi, yani ni kama likesi fulani hivi la uhujumu uchumi. Akapewa likesi, baraza lina wasomi Warumi. Wakamtupia kesi, wakamtia ndani. Walipopeleka mahakamani, Petro akapigwa na ile kesi, akashindwa. Mahakama ikatoa hukumu, Petro atatakiwa kukatwa kichwa. Ile adhabu ilitolewa kwa sababu ya mahojiano. Walimhojihoji hapo Petro we. Wakafikiri labda amesikia. Wakimpeleka huko ndani kidogo na wafungwa wenzake, wanakuta tena anawapigia injili wafungwa wenzake. Oya, Yesu amefufuka bana. Yesu sasa wanajiuliza, huyu jamaa tunamhukumu kwa sababu anahubiri injili. Tumempeleka hapo bado anahubiri injili. Mkimleta hapa kumhoji bado anahubiri. Yesu mwenyewe aliwahi kusema. Yesu mwenyewe akasema, sasa this guy tukate kichwa. Sasa ajabu ni hii. Wakati siku moja kabla Petro akatwe kichwa, yani the day before Petro akatwe kichwa, ile siku kusema kama kesho yake ndo akatwe kichwa, yale masaa wanaenda kumfungulia Petro ndani waje wamkate kichwa, wanakuta Petro amelala usingizi. So I was asking myself, kama Petro alilala usingizi masaa matatu kabla akatwe kichwa, hii mentality ya huyu mtu ni dangerous. This guy is unstoppable. Do you know why?
Mimi binafsi nikihukumiwa kunyongwa, tuseme tu hata mwezi mmoja baadaye kwamba tunakupa siku 30 ukiwa ndani ukijitafakari na kufanya toba. Siku fulani baada ya siku 30 utanyongwa. Trust me. Sitalala. Nitapiga simu kwa watumishi, mtumishi naomba tuombe. Mtumishi amka tuombe. Yani sina amani kabisa. But masaa 3 yamebaki Petro akatwe kichwa. Wanaenda kumcheki amelala usingizi. Maana yake ana amani ya kutosha, hawazi kitu na amesinzia. Unajua mpaka mtu anapata usingizi maana yake yani amerest. Petro walipompeleka yule kiongozi mkuu wa Rumi akamuuliza, akawaambia wale, huyu inaonekana na dharau. Haiwezekani katika adhabu kali namna hii amelala usingizi. Wakamuuliza Petro, kwa nini? Petro akasema, kufa kwa ajili ya Kristo ilikuwa ni shauku yangu ya muda mrefu. People like, who is this guy? Yani the guy, yani mtu anasema kwamba kufa kwa ajili ya Kristo ilikuwa ni shauku ya muda mrefu. It means kunikatwa kichwa kwa sababu ya Injili, hamjaniua, mmenitimizia malengo. Just imagine this mentality. So how can you kill this mentality? Yani utawezaje kuiua hiyo mentality? Are we together? So kuna watu ambao wana mentality kubwa, mentality ambayo ni unstoppable. Nothing kitawatoa kwenye leli. Trust me. There are guy, even Paulo. Paulo alisemaje? Akasema nikiangalia hivi sioni cha kunitoa kwenye leli. Je, hivi nini kitanitenga labda na upendo wa Kristo? Ni njaa? Hamna. Akaangalia ni magonjwa? Hamna. Basi ni kifo? Hakuna. Ni utajiri? Akaona hakuna. So trust me, kinachotawala dunia ni mentality. The different, tofauti kati ya watu wakuu na watu wadogo ni mentality. It is not money, it is mentality. That's why the most dangerous person in this world is the guy with unstoppable mentality. Listen. Listen. Even taifa lote linaweza kumuogopa mtu mmoja mwenye mentality kubwa. One guy with the greatest mentality. With the greatest mentality. But kwa nini watu wana poor mentality? Why people wana poor mentality? Write this down. Number one is conditioning. Ukondishwaji. Andika hii. This is very important. Do you know when I'm teaching something, I'm just giving you what can change your mind. Are we together? Nimekuwa nikikitumia for so long time, and I made the research and I know very, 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 I know very well. So conditioning ndicho kitu pekee kinacho affect mentality za watu. Kwa nini watu wana mitazamo midogo na watu wana mitazamo mikubwa? Jibu ni conditioning. So let me explain this. What is conditioning? Nini maana ya neno conditioning? Ukondishwaji. What does this means? Are we together now? Look. Ukondishwaji ni hali ya kujenga tabia kwa mazingira ya muda mrefu. Yaani wanakujengea tabia ya kudumu kwa mazingira ya muda mrefu. Ukondishwaji una takes generation, una takes vizazi na vizazi. Ngoja nikupe mfano ya ukondishwaji. Kwa mfano, mimi nikaamua kila mtu akija kwenye semina nataka niwatengenezee labda mentality fulani. Nataka niwafanyie ukondishwaji wa muda mrefu. Kila mkija kwenye semina ninawapa sukari kilo 1. Kila mkija wote nawapa sukari. Sasa hiyo ina take generation, nawapa sukari. Kwa hiyo mnakuja hapa sukari kilo moja moja mnaenda. Sukari kilo moja moja mnaenda. Mnapewa ile sukari mpaka wewe umeoa, umezaa mtoto, katoto kapo mgongoni kanaona mnapewa sukari.
Katoto kana miaka 2 unakatuma, leo mi siendi, sukari nakapatia katoto, kanaenda. Wewe unakufa, katoto kamekuwa kana miaka 27, kalizaliwa kanakutaga mnapewa sukari na kenyewe kanaendelea kupewa sukari. Are we together? Sasa baada ya hapo nika stop from today na stop. Stoi tena sukari. Huyu mtu ameharibika kisaikolojia. Kwa nini? Alikondishwa kwamba inatokaga sukari, alishazaliwa. Yani ina takes generation, and this is what affects our countries. Tulishazoea mfumo wa ajira for wrong time, wrong time, wrong time. Tumepewa, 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 tumepewa. Na sisi tumezaliwa tunaonaga watu wanaajiriwa. Yani sio kwamba, yani the issue is tumezaliwa tukakuta. Kwa mfano mimi niseme ukweli, mimi swala la ajira linanitesa leo, lakini mtoto wangu anayezaliwa saizi anasoma darasa la 7 huko anajua hakuna ajira. Yeye haitamtesa kwa sababu anaenda chuo moja kwa moja, he knows, na amezaliwa hakuna ajira. But this generation tumezaliwa ajira zipo, so mambo yametubadilikia angani wakati tayari tumekuwa conditioned to think about employment. That's why kwa generation yetu life without employment, guy, is too hard. Maisha bila ajira ni magumu. Yaani hata mtu awe anafanya biashara anapata milioni 5 kwa mwezi, yaani bado anahisi kama amepungua hivi. Akimwona mwenzake anasema mimi ni daktari pale Muhimbili nalipwa milioni 2 kwa mwezi. Yeye anapata milioni 5 kwa mwezi, lakini kuna mtu mimi ni daktari pale Muhimbili kitengo cha moyo nalipwaga milioni 2. Anaanza kuona wivu. Ah, ningesomaga na mimi ningekuwaga na mshahara mrefu. Kwa sababu akili yake imekuwa conditioned to think like unapokuwa umeajiriwa unaka unafuu. It is conditioning. So mentality ndogo imetengenezwa. Trust me, just believe me. There are some guy walikaa mahali wakatengeneza mitazamo midogo ya watu. Wani waliseti kabisa this must be this. Wakatengeneza kwamba hawa watu wanatakiwa kufikiri mwisho hapa, hawa wanatakiwa kufikiri mwisho hapa. That's why waligawa dunia wakasema lazima kutakuwa, do you know kwa nini tunaitoga third world countries? Wanasema nchi za ulimwengu wa tatu, maana yake kuna grade 1, grade 2, grade 3. Swali, nani aliyegawa kwamba hii ni grade 1, hii ni grade 2, hii ni grade 3? Maana yake there are some person wanaoongoza dunia walisema hivi, okay, grade 3 wafikiri mwisho hapa, shwa, chola mstari. Grade 2 waishie hapa, grade 1 waishie hapa. So there are some mentality tulitengenezwa mentality ya watu. Yani hii mentality ndogo imetengenezwa na watu. That's why most of African tuna suffer because of our own mentality. Ah, my Lord, listen. Even if Sulemani alisema hivi, woe to the land when a slave became a king. I like this more. Alisema hivi, limelaaniwa taifa ambalo mtumwa atakuwa mfalme. Hazungumzi kwamba mtumwa anaweza kuwa mfalme. By the way, it is impossible for the guy ambaye ni mtumwa akawa mfalme. Lakini alikuwa anazungumza kwamba taifa lina taabu ikiwa mtumwa atakuwa mfalme. He said this is too dangerous. Yani the guy, mtu mwenye mentality ya kitumwa akapewa kiti cha kifalme, even though atakalia kiti cha kifalme, lakini kichwani mwake bado ni mtumwa. Na hiyo ndio sababu utakutana na mtu amekuwa prophet, mentality ya kitumwa like this, anajiona ni yeye ndio mwisho hapa, don't touch me. Tembea na bodyguard, don't touch me, ukinigusa nitakuua, unanijua mimi wewe. When you see some leaders, you just think, who is this guy? Anapita na kanyaga hivi watu kwa miguu, toka, pisha.
Juzi wakati naongea na Yesu aliniambia nini nini. Yani it's like, yani akiwa mchungaji he think like, yani yeye, yani do you know, kwa sababu amekuwa akisuffer kwenye mentality ya utumwa, mateso for so long time. So amepata nafasi ya kuwa mtumwa, ya kuwa mfalme. Analiongoza taifa kwenye kiti cha ufalme, but mentality ya kitumwa. So the Bible said, woe to the land when a slave became a king. Woe to the land when a slave become a king. When inalaaniwa mtu ambaye ana mentality ndogo akapewa kiti kikubwa, mtapata tabu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Wale watu waliokuwaga na uelewa mdogo shuleni, alafu akapewa ukaka mkuu au akachaguliwa tu monitor hapo darasani, mtapata shida. Why? Because mmempa nafasi kubwa kwa mtu mwenye mentality ndogo. Your mentality is so powerful than everything. So if I could teach you, kama ningekufundisha for 10 times, listen, your mentality is too, my Lord, your mentality is too powerful. It can run the country. Let me tell you, mimi wakati nasoma vitabu mbalimbali nikabaini watu walikaa wakagawa dunia katika makundi matatu. Wakasema kundi la kwanza litakuwa ni dunia ya ulimwengu wa kwanza, alafu akasema hii itakuwa ni dunia ya sayansi na teknolojia. Na ndio unaona hayo mataifa ndio zinatokea hizi mateknolojia yote haya, si ma YouTube, ma Google, si manini manini. Wao walisema hii ya kwanza hii iwe ni ya teknolojia. Kwa hiyo serikali ka invest kwenye teknolojia. Alafu akasema hii ya ulimwengu wa pili itakuwa ni ya mapinduzi ya viwanda. Kwa hiyo akasema hii iwe na viwanda, uzalishaji na nini, hii ya mapinduzi ya viwanda. Alafu hii ya ulimwengu wa tatu akasema hawa watakuwa watumwa. Nchi za ulimwengu wa tatu. Sasa angalia walichosema. Wakasema hivi, nitashare hiki kitabu, nitaweka linki watu wasome hiki kitabu. Wale wa kwenye group la WhatsApp I think nitawatumia hiki kitabu. Make sure you read it. Ita change your mindset. Okay. Wakasema hivi, nchi za ulimwengu wa tatu hazitakuwa, number one, ni cha Kiingereza, I'm just here najaribu kutranslate. Kwanza anasema hawana haki, anasema watu wa ulimwengu wa tatu hawana haki ya kumiliki vitu vyao wenyewe. Maana yake si unajua mtumwa anapima kwa jinsi, yaani humiliki kitu, kwa hiyo unakodishwa, unapangishwa. Ndio maana ukiona internet hawataki ununue satellite. Wanasema tuwakodishie. Hawataki si ufanye, wanasema okay, let's get this. I want to make sure that African is so free. Are we together? Then wakasema number 2, wakasema watatakiwa kuzalisha isipokuwa wasifaidi matunda ya kile wanachokizalisha. That's why ukizalisha kitu wanasema okay, wewe process. Chakata tu hapo, ukifikia hatua fulani tuletee sisi tumalizie product, alafu tukuletee tu tunakuuzia. Wakiona una uhuru sana, it just like you see. So what I'm trying to ninachomaanisha ni hiki. Hizi mentality unazoziona ni ndogo, tumekuwa conditioned kuthink kwamba hatuwezi kuwa wakubwa. Mimi wakati niwahi kusimulia hiyo. Mimi nilikuwa na tafsiri movie one kipindi fulani. Tulikuwa na DJ mmoja anaitwa DJ Reki. Tulikuwa tunakaa chumba kimoja na DJ Reki. Wote tumesoma tulivyotoka form 6, yes, wote tulikuwa tumesoma shule moja. Sasa tulikuwa na DJ Reki, wakati huo ndio tunaanza kazi, ndio tunaanza anza. Hata hayo tunapofanya kazi ya kutafsiri movie bado hatujaajiliwa. Yaani ile unafanya kazi chini ya maangalizo kwamba kama tutaona huko vizuri basi tutakuajiri. Hivyo. Basi tukawa tuna maisha magumu sana. Tunaishi pale njaa ni kali, hatuna chakula wakati mwingine. Yaani maisha ni magumu. Unajua maisha kama unavyojua maisha ni magumu. Tukiwa pale mimi nilikuwaga na simu kubwa. Nikawa nikiingia mtandaoni naona watu maarufu kina Diamond, si kina nani, kina nani. And wakati huo nilikuwa nafikiri, hivi hawa watu maarufu huwa wanakuaga ni kina nani? Reki akaniambiaje?
Akanambia, bwana, ni vitu vya kawaida tu, hata wewe siku moja unaweza kukuta watu ukawa na account huko watu wakakufollow. Nikashtuka. Watu wanifollow mimi? Alivyoniambia Reki kwamba hata mimi inawezekana, I was like, mimi kwanza nikawa nafikiri, yaani mpaka mtu mimi anifollow, yaani anifollow for which purpose? Yaani kwa nini anifollow? Yani kwa sababu nilikuwa nafikiri kwamba mpaka mtu amfollow it is, yani anatakiwa kuwa mtu fulani fulani hivi, yani nikawa naamini yani it is, yani sio watu wa level yani ya kawaida kawaida, ni watu fulani fulani hivi, yani na nilikuwa naamini hivyo. Sasa siku moja Reki, wakati tumetoa movie, sasa tukawa hatuna kazi siku hiyo. Tukawa tunatoa movie Jumatatu, kwa hiyo tunazitafsiri Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, Jumatatu tunazipeleka. Sasa Jumatatu tumekaa hatuna kazi. Reki alikuwa ni shabiki wa Simba, aka download clip moja ya Simba ya magoli magoli, sio watu wanafungana fungana magoli. Hivyo mimi hata mpira nilikuwa sijui. Alivyo download ile clip, akaiedit, akaiweka kwenye kompyuta, akawasha mic, akavaa headphone, akaanza kuitafsiri. Bablai, sijui nini nini, anakwenda nini nini, anatafsiri ile clip pale. Akaipost Instagram. Wakati huo alikuwa ana followers sijui 600 sijui. Alivyoposti, na tulikuwa na maisha magumu, hata data tulikuwa hatuna. Alivyoiposti saa ile, tukaja kuingia kesho yake jioni ndio tunapata MB. Na pale kwenye clip aliweka namba ya WhatsApp. Ndio mara ya kwanza naona Reki anafungua WhatsApp kwenye simu, anapokea message zaidi ya 1000. DJ, naomba nitumie hiyo. DJ unatisha sana. Hivyo hivyo tengeneza group la magrupu ya Simba. Akatengeneza magrupu pale matatu nini hivyo, kukawa na magrupu mengi. Umeona? Ndio mara ya kwanza mimi kuona mtu followers wanapanda, nashuhudia kwa macho yangu. Ghafla naona followers walikuwa 600, 1000, 2000, 3000, 10,000, nipo naangalia mpaka inaandika 10K. 11, 12. I'm just watching. Na mimi nikasema kumbe unaweza ukaishi na mtu maarufu, kumbe unakaa naye. Wakati huo watu wanamuona, ndio mara ya kwanza naona vyombo vya habari vinamuita interview DJ Reki, DJ Reki. Wanakuja pale na TV, sijui TV gani nini nini, wanakuja pale wanamhoji. Mimi nimekaa, I was like, hey, kumbe unaweza ukaishi na mtu maarufu, kumbe inawezekana. From that day mentality ilibadilika, nikaamini kumbe hakunaga mtu special. Kila mtu ana chance. Then I said one day I will become. Nikasema mwenyewe binafsi yangu, one day nitakuwa. I said one day I will be. And then today it's like this. So I know that mimi bado sio umri mkubwa kama watu wengine wakubwa. I know that pengine sina pesa nyingi kama wengine, sina experience, but only mentality inaweza kunifanya nikafika sehemu ya ukuu nayoitamani.
Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People, they are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu. Wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.
We have statements that we utter in trying to act humble.
Kwa takribani mwaka mmoja sasa, Nzali Global imekuwa ikiwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Nzali Global tunalenga kuwapa tumaini waliokata tamaa na kuwainua wanyonge na kuwafanya wafuasi kuwa viongozi wa kweli. Na hii ni Nzali Global